Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, hizi takwimu anazosema mwenyekiti ziko sawa sawa. Nataka tu kwenye takwimu ili wakati wa azimio tusije tukaazimia na yale ambayo serikali imeshayafanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma anasema bodi 23 kufikia mwishoni mwa Oktoba zilikuwa hazina wajumbe wala hazina wenye viti. Bodi 12 zina wenye viti ambao rais kashawateua, lakini wajumbe wale wanaoteuliwa na vyombo vingine ama na mawaziri bado. Hizi takwimu ziko sawa sawa?
Asante Mheshimiwa Spika kwa suala hilo. Suala la bodi ni ambazo tuko na uhakika nazo ni bodi 23 ambazo zimeshateuliwa wajumbe wake zimeshakamilika. Hizi nyingine labda ziko kwa upande wa taasisi nyingine ama wizara nyingine, lakini mimi nazungumzia ambazo ziko ndani ya Wizara ya Fedha.
Hivi Treasury Registrar anaripoti wapi? Mwenyekiti, Treasury Registrar anaripoti wapi?
Mheshimiwa Spika, msajili wa hazina anaripoti Wizara ya Fedha na Mipango.
Sawa, Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nimekuelewa hoja yako. Ni kwamba hizi taasisi zinaweza kuwepo, lakini kwa sasa hivi hapo huna takwimu nazo. Kwa hiyo sisi tutaendelea na azimio letu kuhusu hizi taasisi. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi anataka kutoa ufafanuzi kidogo.
Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa sana ya kikao chako hiki cha Bunge, kwa spirit ambayo ameingia nayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na hasa baada ya kukuta tatizo hili la teuzi za bodi kwamba ni tatizo ambalo limekuwa likijitokeza sana serikalini, Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo na Chief Secretary na taasisi zinazohusika walishapewa kazi ya kusimamia. Mheshimiwa Spika, itakuwa ni haki, itakuwa ni kumtendea haki Mheshimiwa Rais na kazi ambayo nzuri imekwisha kufanywa kama katika kipindi hiki.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Tabasamu, ngoja nijaribu kuelewa hoja kwanza kabla hujatoa taarifa yako, maana hajaanza bado kutoa hoja. Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nadhani itakuwa ni vizuri kama katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kuhitimisha hoja hii tukapata fursa, Mheshimiwa Spika, ya kupata taarifa ambazo ziko kamili. Ninaheshimu taarifa za mwenyekiti ambazo zimeishia mwezi Oktoba, lakini toka mwezi Oktoba mpaka sasa tunaweza kuwa na taarifa ambazo ni current. Kwa heshima kubwa sana Mheshimiwa Spika, kama utaridhia tuweze kupata taarifa hizo ambazo tunaweza kuzipata sasa hivi kutoka kwa Treasury Register, ili azimio letu tukishalipitisha hapa liwe ni azimio ambalo limebeba dhana kamili ya idadi kamili ambayo inatakiwa kuwasilishwa.
Mheshimiwa, taarifa iko hapa Mheshimiwa.
Sasa kulikuwa na taarifa kwa Mheshimiwa Tabasamu, sijajua taarifa nyingine inatokea wapi. Kwa Mheshimiwa. Sasa ngoja kwa sababu mtapata fursa ya kuchangia. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, na we ni kuhusu bodi pengine zilizo chini yako ambazo umezifanyia kazi kati ya huo muda. Sawa, Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, leo tuko serious na tumeamka vibaya. Na naomba kabisa waheshimiwa mawaziri waje na nidhamu kabisa kwa siku ya leo, kwa sababu swala la vetting, Mheshimiwa Spika, liko chini ya ofisi ya Rais, ambayo waziri anayekuja kuzungumza maneno haya vetting iko kwake, na yeye ndio sehemu ya ucheleweshaji wa vitu hivi. Tusubiri tufike mwisho leo.
Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, mwenyekiti nimekuona. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naona ulisimama.
Mheshimiwa Spika, mimi nitaka kutoa tu taarifa kwamba katika bodi tatu sijajua taarifa ya mwenyekiti wa hesabu za mashirika ya umma au uwekezaji katika mashirika ya umma kama na za kwetu zimo. Endapo zimo, kwa bodi ya DART tayari imeshaundwa, kwa bodi ya masoko ya Kariakoo imeshaundwa, lakini bodi ya mikopo ya serikali za mitaa pia na yenyewe tumeshaiunda. Kwa upande wangu TAMISEMI bodi zote tatu zipo.
Haya, asante sana mwenyekiti, naona ulikuwa umesimama. Mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma.
Mheshimiwa Spika, naomba nitoe maelezo madogo kutokana na taarifa zilizotolewa hapa, na kwa kuwa jina la Mheshimiwa Rais limetajwa, naomba ninukuu hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoitoa tarehe 30 mwezi Machi mwaka 2022, na nukuu: CAG umeeleza kuwa mwenendo wa mashirika ya umma ambayo umebainisha mashirika 38 ya umma yanaendeshwa bila kuwa na bodi. Hii inashangaza, kwa miaka kadhaa mashirika yanaendeshwa hakuna bodi za wakurugenzi. Mimi nakumbuka nilipoingia nilipata mtiririko wa maombi ya bodi na yote nimeshayatoa. Sasa kama waziri ana mashirika bado anaendesha mashirika yasiyo na bodi, siwezi kumwelewa na sijui tatizo ni nini. Mheshimiwa Spika, nimesema niyaseme haya kwa sababu kuna mashirika ama kuna wizara wakati mwingine zinatupa mzigo wa uteuzi kwa Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais alishasema hadharani kwamba yeye anatoboa bodi kwa wakati, la kwanza. Lakini la pili, ofisi ya msajili wa hazina inao mfumo ambao inatoa taarifa kwa wizara miezi 9 kabla bodi haijamaliza muda wake, ili mchakato na urasimu wote wa vetting ukamilike kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaporipoti hapa tunaripoti mambo ambayo tuna uhakika nayo na yamethibitishwa na ofisi ya msajili wa hazina na yako sahihi. Na kwa nyongeza, tarehe 30 Oktoba ni siku 4 kuanzia sasa, ndio taarifa yetu imeandikwa.
Haya, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, malizia mchango wako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia tena fursa hii. Mheshimiwa Spika, nimalizie mchango wangu kwa hoja iliyokuwa nazungumzia sheria ya manunuzi kwamba ina upungufu. Mheshimiwa Spika, hili nikiri kwamba sheria hii ina upungufu, na kama alivyoeleza mwanasheria mkuu, hatua ambayo imefikiwa kwa sasa wa kufanya marekebisho ya sheria hiyo iko katika ngazi ya maamuzi, na karibuni hivi itaingia bungeni kwa ajili ya kupata mapendekezo na maoni kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo ni watoa wasiwasi waheshimiwa wabunge kwamba suala la sheria ya manunuzi na sura 410 lipo katika hatua ya maamuzi kwa sasa. Lakini Mheshimiwa Spika, wapo wachangiaji wengi ambao walichangia kuhusu manunuzi kwamba kuna upotevu mkubwa sana wa fedha katika manunuzi. Naweza kusema Mheshimiwa Spika kwamba zaidi ya 70% ya fedha za bajeti za serikali zipo katika manunuzi. Kwa hiyo hii ni sehemu moja nyeti sana na ni sehemu muhimu sana, na serikali imeichukulia hatua sehemu hii kwa kiasi kikubwa sana. Kutokana na mapungufu yaliyokuwepo pale, serikali imeamua kuanzisha mfumo mpya wa manunuzi ambao unaitwa NeST ili kuepuka changamoto ambazo zinajitokeza wakati wa kufanya manunuzi. Na hii yote ni kwa sababu ya mfumo tuliokuwa nao sio rafiki kwa matumizi ya watumiaji, lakini pia utoaji taarifa sahihi. Kwa hiyo tumeamua serikali kuanzisha mfumo huu kwa faida ambazo zinaweza kupatikana kwa mfumo wa sasa NeST ni nyingi sana. Kwa mfano, itaongeza uwazi, kutakuwa na transparency, kwa sababu mfumo uliokuwepo usiri ulikuwa ni mkubwa sana ambao unaweza kupelekea mianya ya rushwa, lakini mfumo huu utakuwa uko wazi na watumiaji wote watakuwa wana access. Lakini jambo jingine, utaongeza uwajibikaji, kutakuwa na uwajibikaji mkubwa sana katika mfumo huu. Mheshimiwa Spika, faida nyingine ambayo inaweza kupatikana katika mfumo huu ni kuweka bei ukomo wa bidhaa, yaani kuweka bei kikomo, bei elekezi, kwamba bidhaa hii bei yake ni hii hapa, ili kusudi kuepuka manunuzi holela. Maanake Mheshimiwa Spika, inawezekana bidhaa moja hii ya mfano ya kalamu kwa idara tu tofauti zikawa na bei tofauti kutokana na mfumo ambao ulikuwepo. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Spika, mfumo huu unaenda kujenga na kutuweka uwazi, na huu ndio mwarobaini pekee wa kusave fedha za Watanzania.
Dakika moja, malizia mchango wako.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Deus Sangu. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji. Mfumo huu wa TANEPS ambao upo sasa ni mfumo ambao umewekwa hivi karibuni mwaka 2020, ndio ulikuwa mandatory kwa taasisi zote za umma na umegharimu mabilioni mengi ya fedha wa Tanzania. Leo hii ndani ya miaka miwili serikali yenyewe iliyoweka huo mfumo inatuambia kwamba ni redundant na hauna maana, na wanatuambia wanakuja na mfumo wa NeST ambao uta-address matatizo haya. Hivi kweli huu si ufisadi mwingine?
Mheshimiwa Sangu, kwa kawaida taarifa huwa haina maswali, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, unayepokea taarifa hiyo?
Hii taarifa Mheshimiwa Spika sipokei, kwa sababu unaweza kuishi hata mke siku tatu tu kwa mwenendo huu sasa, bila kujali gharama ya mahari uliotoa, kwa mwenendo huu sasa huyu hanifai tena. Kwa hiyo unaweza kuacha hata kama umetumia siku tatu, achia miaka miwili. Kwa hiyo taarifa hii mimi sipokei. Mheshimiwa Spika, mfumo huu unapo utatumika, mfumo huu ambao tunatarajia kutumia karibu, unaenda kuokoa, kwa utafiti mdogo ambao tumefanya, unaenda kuokoa zaidi ya trilioni 2. Lakini mfumo huu utapunguza pia ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali kuangalia na matokeo mazuri badala ya kuwa na matokeo hasi siku zote, kwa sababu tunaenda kujadili na kuona wapi kuna mwanya au kuna viashiria vya upotevu wa fedha kabla mradi haujaanza, tofauti na mfumo ambao ulikuwepo. Mheshimiwa Spika, nitoe wito tu, nichukue fursa hii kutoa wito kwa taasisi zote za serikali kujiunga na mfumo huu ambao utasaidia matumizi halali. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ajiandae.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote na mimi ninapenda kuchukua fursa hii kama alivyoanza wenzangu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Kipekee kabisa ninapenda nikushukuru wewe mwenyewe kwa kunipa fursa hii na mimi kuweza kuchangia hoja za kamati tatu zilizoko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, ninaomba niwashukuru sana waheshimiwa wajumbe wa kamati pamoja na wenyeviti wa kamati zote tatu na waheshimiwa wabunge wote waliopata fursa ya kuchangia kwenye hoja hizi. Mheshimiwa Spika, naomba niwahakikishie wajumbe wa kamati kwamba michango yao ni mizuri na tunaendelea kuithamini. Mheshimiwa Spika, kwa muda wa siku tatu kulikuwa na mchango uliendelea kwa muda mrefu, ni kuhusu KATCO. Ninaomba na mimi nianze kuzungumzia KATCO. Mheshimiwa Spika, mwaka 1998 serikali iliagiza ukodishaji na uendelezaji wa kiwanja cha ndege cha KIA, Kilimanjaro International Airport, utekelezwe na kampuni binafsi. Hii ilikuwa ni moja kati ya uendelezaji wa sera ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma yaliyofanywa kwa kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, baada ya mchakato wa ubinafsishaji kukamilika, kiwanja cha ndege cha KIA ilianzishwa kampuni binafsi ambayo ni KATCO tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 1998 chini ya sheria ya makampuni sura ya 212. Wakati huo kampuni hiyo ikiwa na wanahisa wawili. Mwanahisa wa kwanza alikuwa ni Mott MacDonald International ya Uingereza na mwanahisa wa pili ilikuwa ni Interconsult ya Tanzania Limited. Baadaye waliongezwa wanahisa wawili ambao mwanahisa mwingine alikuwa ni serikali na mwanahisa mwingine wanne alikuwa ni South Africa Infrastructure Fund. Mheshimiwa Spika, wanahisa hao walikuwa na mgawano wa hisa kama ifuatavyo. Mott MacDonald International ya Uingereza ilikuwa na hisa 41.40, South Africa Infrastructure Fund ilikuwa na hisa asilimia 30, Interconsult ya Tanzania au Tanzania Limited ilikuwa na hisa 4.6 Na serikali ilikuwa na hisa 24. Mheshimiwa Spika, katika ubinafsishaji huu kulikuwa na changamoto kubwa zilijitokeza. Mheshimiwa Spika, changamoto ya mwanzo iliyojitokeza ni kuwa wanahisa walishindwa kuwekeza kwenye kiwanja cha ndege cha KIA. Changamoto ya pili iliyojitokeza, serikali kutonufaika na mkataba wa uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha KIA. Na changamoto ya tatu iliyojitokeza ni kikosa kipengele cha kuitaka KADCO kulipa ada ya uendeshaji, yani concession fees. Na changamoto ya nne iliyojitokeza, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na exclusive right ya kuzuia uwekezaji au ujenzi wa kiwanja cha ndege ndani ya usawa wa mzungumko, yani radius ya kilomita 240. Yani ndani ya radius ya kilomita 240 hakukutakiwa mwekezaji yoyote aweze kujenga kiwanja cha kimataifa. Mheshimiwa Rais, kutokana na changamoto hizi, serikali iliona mkataba huo una maslahi machache. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, serikali ikaamua kwamba sasa iko haja ya kuvunja mkataba huo. Lakini kabla ya hapo, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na mikataba mitatu ambayo ilisainiwa. Mkataba wa kwanza ilikuwa ni shareholder agreement, mkataba wa pili ulikuwa ni uendeshaji, yani concession fee, na mkataba wa tatu ni wa ukodishaji, yani lease agreement, ambao uliwekwa kati ya serikali na KADCO. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto zilizojitokeza, serikali ilifanya maamuzi ya kuamua kuwanunua wanahisa, ambapo kampuni ya Mott MacDonald International ya Uingereza ililipwa dola milioni 2,752,540.6, hizi ni dola za Kimarekani. South Africa Infrastructure Fund ililipwa dola milioni 1,994,593.52, na Interconsult ya Tanzania ililipwa dola 339,373.01. Mheshimiwa Spika, baada ya kulipwa pesa hizo na serikali, kampuni ya KADCO ikawa 100% ni kampuni ya serikali na share zake zote ziko chini ya msajili wa hazina kama ilivyo makampuni mengine ya serikali. Mheshimiwa Spika, haya yote yanathibitishwa kupitia hati ya usajili namba 33616 ya BRELA kuhusu usajili wa KADCO. Mheshimiwa Spika, baada ya serikali kununua share hizo, shareholding agreement automatically ilikufa yenyewe kwa sababu wana share hawapo. Mikataba miwili iliyobaki, concession agreement pamoja na lease agreement, zilikuwepo lakini hazikufanyiwa mabadiliko yote. Tulitegemea pengine zingalifanyiwa mabadiliko na kukawa na agreement kati ya TAA na KADCO, lakini haikufanywa hivyo. Nitaeleza huko mbele serikali hatua itazochukua kwa ajili ya kufanya mabadiliko hayo. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kidogo kuhusu wafanyakazi wa KADCO. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, KADCO ni kampuni ya serikali kwa 100% na bodi ya KADCO pamoja na wanabodi wa KADCO na mwenyekiti wa bodi wanachaguliwa na serikali, na hivi ninavyosema kwamba bodi iko na inaenda vizuri.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Boniface Mwita Getere.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa waziri, alikuwa ametupeleka vizuri. Ametuonyesha njia na dola zilivyolipwa na mikataba ile mitatu. Sasa angetumaliza kwenye hiyo hoja alafu akaenda wafanyakazi ili tukawa na mtiririko mzuri wa mambo hayo, kwa sababu akiturudisha huku tena tutakuwa tumesahau. Atupeleke huko huko alikuwa anatupeleka tumalizie. Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Getere, yeye ndo alivyopanga Mtiririko wa mchango wake. Sasa tusimchanganye, ila tusikilize. Kama unalo kwenye hili analosema unaruhusiwa kutoa taarifa, lakini yeye amepanga mtiririko ambao yeye anauelewa, maana yeye ndo anatoa maelezo. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nitakwenda hivi anavyotaka kwa sababu kila kitu kiko hapa, hakuna tofauti yoyote Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, KADCO ilianzishwa kama kampuni kwa sura ya 212. Lakini Mheshimiwa Spika, TAA, Tanzania Airport Authority, ilianzishwa kupitia tangazo la serikali namba 404 la mwaka 1999 chini ya kifungu namba 3 cha sheria ya uwakala wa serikali. Kwa vile Tanzania Airport Authority si mamlaka, inaitwa tu jina hilo kwa sababu sheria iliyoanzisha ilikuwa ni sheria ya wakala wa serikali sura namba 244 ya mwaka 1997. Mheshimiwa Spika, katika kutatua tatizo la KADCO na kuweka utaratibu mzuri wa kuendesha viwanja vya ndege, serikali tumeanza mchakato wa kutengeneza sheria ya mamlaka ya viwanja vya ndege kama mamlaka. Na kwenye sheria hiyo tutahakikisha kwamba KADCO inaelekezwa vizuri, aidha imilikiwe moja kwa moja. Sasa hivi inamilikiwa na TA, lakini imilikiwe ndani ya sheria, au alternative ifanyike kwamba iendeshe kampuni tanzu samahani, ambayo yenyewe ndio itaendesha kiwanja cha ndege cha KIA. Suala la KADCO linaweza kuwepo ama linaweza kufa moja kwa moja, itategemea sheria itakavyoelekeza. Hayo tutayafanya kwenye sheria. Sio hilo tu, kwenye sheria hiyo Mheshimiwa Spika, tunaangalia utaratibu ambao utavifanya viwanja vya ndege vyetu viwe salama na ulinzi ukamilike kwenye viwanja vya ndege vyetu, sababu kuna changamoto kubwa sana kwenye viwanja vya ndege. Sheria iliyopo haikidhi sasa hivi uendeshaji wa viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, ninaamini kwamba sheria hii itapokuja kupitishwa hapa bungeni, tatizo la KADCO litamalizwa maisha, litakuwa limeisha. Inaweza kuendeshwa moja kwa moja kupitia yenyewe TAA, lakini inaweza kuanzishwa kampuni nyingine ambayo itasimamia kiwanja cha ndege KIA.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa kwamba wananchi wa Hai sasa hivi wako kwenye TV wanasubiri maagizo ya serikali kwenye jambo hili. Ameeleza historia vizuri, akaja akatuambia KADCO ni ya serikali. Katikati hapa anasema inaweza ikawepo au isiwepo. Kwa nataka tu kumwambia leo tunategemea kupata majibu ya serikali thabiti kwamba KADCO ni ya serikali au sio ya serikali na hatima yake ni nini. Kwa sababu nasema hivi, Mheshimiwa Spika, taarifa yangu kule kuna jambo linaendelea na hizi taarifa kule zinachanganya wananchi. Sasa hapa tunaambiwa ni ya serikali fulu 100%, lakini inaweza ikaondolewa au isiondolewe. Serikali inasemaje kuhusu jambo hili ili sisi wananchi wa Hai tunaosikiliza serikali hapa tujue hatima ya jambo hili? Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, taarifa anayopewa kikanuni, taarifa unavyotoa ni kwamba unamuongezea yule mchangiaji jambo fulani, sio unamuuliza maswali. Sijui tunaelewana? Yani sio umuulize maswali. Sasa kinakuwa kimegeuka kipindi cha maswali na majibu. Hapa anayeruhusiwa kuuliza maswali ni mimi hapa. Mimi ndo naruhusiwa kuuliza maswali. Lakini nyinyi toeni tu taarifa kwa mujibu wa kanuni zetu. Mheshimiwa Waziri, malizia mchango wako.